Mpenzi mtazamaji wa Pena Online, leo hii tupo katika kijiji hiki cha Shumba ambacho tumekuja kuangalia mchezo wa bao la kete. Mchezo huu unaonekana kuwa unaachwa achwa hivi, vijana wanaanza kucheza michezo mingine tofauti na mchezo wa kete, lakini leo tunakwenda kuzungumzia mchezo huu, kuangalia jinsi unavyochezwa na tuzungumze machache na wachezaji wa mchezo huu. Basi ungana nami twende pamoja, mpenzi mtazamaji. Tunaye mwenyekiti wa kikundi hiki cha mchezo wa kete ambaye kwanza atatueleza jina lake na historia fupi ya mchezo huu.
Mimi kwa jina naitwa Hadaa Kombo Hamadi, ni mkazi wa hapa Shumba mjini.
Bwana Hadaa, wewe ni mwenyekiti wa kikundi hiki, hebu tupe historia kwa ufupi ya mchezo huu katika kijiji hiki.
Mchezo huu hapa Shumba mjini ulianzishwa karibuni miaka 150 ama 200, kwa sababu ni mchezo ambao watu wanaopenda sana, ni wa asili huu mchezo hapa tokea mababu wazee wote waliopita, na sisi kama tumeurithi mchezo huu tunaendeleza mpaka muda huu tunao.
Na mmekuwa mkiucheza katika mtindo gani? Mnaucheza kimashindani kati ya kijiji na kijiji ama mnacheza tu wenyewe kama sehemu ya burudani?
Tunacheza kiburudani, lakini pia baadhi ya wakati tunatoka tunakwenda kucheza maeneo mengine kama mjini Wingwi, kama Konde, kama Tumbe, ili kama ni mechi za kawaida tu.
Katika mechi hizo huwa mna uamuzi ambao unasimamia mchezo huu?
Ndiyo, tuna sheria zetu za mchezo ambazo tumezipanga.
Nimesikia jamaa anasema anasafiri. Hii dhana ya kusafiri ikoje katika huu mchezo?
Ndiyo, unajua mchezo huu ni kama vile mpira. Mpira kila mmoja anakuambia narusha mpira, nafanya hivi, na hii kusafiri ndio ladha ya mchezo huu. Una ladha yake, una vionjo. Yaani huu mchezo una vionjo vyake. Anasafiri, analala, analala wala hana usingizi mtu. Ndio siri ya mchezo huu.
Washiriki wa mchezo huu ni watu wa rika gani?
Mchezo huu una watu aina tofauti, wengine miaka 70, wengine 80, wengine 30, wengine 20, kwa sababu ni vijana, wengine wanachipukia miaka 15. Kila mmoja anaupenda mchezo huu.
Lakini tukiangalia wanaocheza kwa wakati huu tunaona kwamba ni wazee wa umri wa juu kidogo, sioni vijana wa chini ya umri labda miaka 30 kwendea chini.
Ni muda huu tuliokuja, lakini vijana wanakuwepo sana na sana sana sana, huchanganyikana pamoja na wazee au vijana wanapokuja. Sasa hivi tu ni muda, kwa sababu wakati hauraha, kila mmoja yuko katika majukumu mengine, lakini mchezo huu unapendwa sana mpaka kijijini Shumba mjini.
Mnafikiria kuboreshaje huu mchezo katika siku zijazo?
Sisi kuboresha hatuwezi, ili tu bao likiharibika tunatafuta bao jingine tunaweka, lakini hatuna uboreshaji zaidi isipokuwa ni huo tu.
Tunaona baadhi ya michezo imekuwa ikibadilika kwa kasi. Kwa mfano, kuna mchezo wa drafti, badala ya kutumika vifunikio vya soda kunatumika vifunikio vya chupa za juice kwa sasa hivi. Vipi huu mchezo haujaanza kubadilika, badala ya kutumia zile soo zikatumika aina nyingine ya vitu?
Kwa sasa hautobadilika kwa sababu uhalisia wake toke hapo kale ni kuchezea kwa soo.
Na hizi zinapatikana wapi?
Hizi ziko mwituni nyingi sana tu zinapatikana katika maeneo tofauti, hata kijijini kwetu ukienda huko maporini zinapatikana tu. Soo ziko nyingi sana.
Bao lenyewe linaonekana limetengenezwa kiustadi likiwa na njia kadhaa, mimi sijui idadi yake, labda unaweza kutuambia. Kwa mtazamo huo wa muundo wa bao, je, fundi yoyote anaweza kutengeneza ama kuna mafundi maalumu ambao wanatengeneza haya mabao?
Kuna mafundi maalum wanatengeneza bao, lakini isitoshe kuna mafundi zaidi ambao ni wazuri, na haya ni ya kale, kwa sababu wazee walikuwa wakiyatengeneza kiuzuri kabisa, na sasa hivi yanatengenezwa sababu teknolojia imekuwa. Na hilo bao wenyewe lina tundu 16, yani vishimo vyake ni 16, na tunacheza na soo 64. Soo zote zilimo katika mchezo ni 64. Ikizidi moja inakuwa ni wrong.
Naam, inaonekana ili bao lina vishimo hivi, vinaitwaje?
Hizo zinaitwa nyumba. Kwa hiyo msimu wa bao
Na katika bao moja huwa kuna nyumba ngapi?
kuna nyumba zisizopungua 32 nyumba ndo. Halafu kuna kubwa mbili, nyumba kubwa mbili.
Kuna misamiati mbalimbali ambayo tunaisikia hapa inatumika, mwingine anasema natakata, mwingine anasema umelala. Hebu ifafanue hii misamiati inayotumika katika huu mchezo.
Unajua huu mchezo lazima na misamiati kwa sababu ni mchezo wa kale, haukosi misamiati. Na hii mambo ya kulala, unalala bila kuwa na usingizi, unatakata bila kuwa na nguo unaosha. Yaani wewe unatakata tu zile nguo lakini huna nguo za kuosha. Halafu unasafiri bila kuwa na pasipoti, uko hapo hapo kitako wewe umesafiri. Sababu mchezo una changamoto nyingi mwenyewe na unafurahisha kusema la kweli katika ile misemo yake. Kulala hapa utapiga mtaji wa mbili, kwa sababu mpaka mtaji unao, na mtaji ni fedha, lakini unapata mtaji kwenye bao, lakini mtaji kumbe ni fedha, lakini kwenye bao ukikaa unakuwa na mtaji, unakuwa umelala, utakuwa unasafiri, utakuwa wewe kila pahali unakwenda, kumbe uko pale pale kwenye bao.
Kuna wakati tunaona wachezaji kwa umahiri wao wanazirusha zile kete zinaingia kwenye nyumba tofauti na alizozikusudia. Hivi hii ni aina fulani ya huo mchezo au ni uzoefu tu aliokuwa nao mchezaji kutokana na kulizoea bao kwa muda mrefu?
Kwanza huo ni uzoefu wa mchezaji. Kama ni wewe ndugu mtangazaji, hata kama utapewa huwezi kuzirusha tatu ama nne kwa mara moja. Sasa yale pia ni manjonjo na madoido, sababu kila mchezo na madoido yake, hata mpira na madoido yake, ngoma yote na madoido yake, lakini mchezo una madoido mazuri sana, sababu weza kucheza wengine wakalala hivi, anarusha kete kwa ustadi mzuri kabisa.
Ushindi wa huu mchezo ni upi? Mtu mpaka ahesabiwe kashinda, itokee kitu gani?
Unatolewa hamna. Kuna kitu kinaitwa, unaweza kupigwa mtaji pengine wa mbili ukatolewa hamna, lakini unaweza kupigwa bao tatu bila. Pengine kete mmegawa 32 32, lakini ukazidiwa kete pengine ukabakia tano tu, utakuwa kushatolewa hamna.
Umetaja neno mtaji, hebu tufafanulie huu mtaji.
Mtaji ni pengine hapa nimekaa nacheza mtaji wa tano, nacheza mtaji wa nne, mtaji wa mbili, lakini si wa pesa mfukoni, ni mtaji wa kete, zile kete ambazo natia kwenye vishimo, pengine mtaji wa tano, basi itakuwa ndio umetosheleza huo.
Kwa hiyo unapozungumzia mtaji unamaanisha kwamba katika kete 64 mchezaji A anaweza kuwa na kete 5 tu na akaweza kuendelea na mchezo, na mchezaji B akawa yeye anamiliki kete 59. Inawezekana kweli?
Inawezekana, lakini kwa mchezo tu wa bao ukitimiza kama kete 13 ama 12 unaweza kulirudisha bao, lakini utumie ustadi na uweledi na akili ya nguvu ili kulirudisha lile bao. Lakini kwa kete tano si rahisi kama utalirudisha. Kama utapiga mtaji, kama bado mko katika mitaji, ndio unaweza kupiga tuseme mtaji wa tano, mtaji wa nne, na ili kukuwezesha ule mtaji kufanikisha lile bao kulipata na ukashinda. Sio kama ni mtaji wa pesa mfukoni. Ni mtaji kulingana na ile bao lilivyo. Bao linachezewa mitaji. Hata biashara inaanziwa mtaji, lakini bao nalo tunachezea mtaji, lakini si mtaji wa biashara.
Mbali na burudani inayopatikana katika mchezo huu, unaweza kutuambia faida nyingine ambayo inapatikana kwa wachezaji wanaocheza mchezo huu?
Faida kubwa inayopatikana kwa wachezaji ni kujua mahesabu tu ya huu mchezo, lakini hatuna faida nyingine tunayopata, kwa sababu tunaomba kama nyinyi wadau, kama mtatokea labda mtuundie, iwe ndio tutapata faida, kwa sababu kama tutakuwa na mechi ama ligi tunaweza kupambana nazo.
Mna changamoto gani zinazowakabili katika huu mchezo?
Changamoto tunazo nyingi sana. Kwanza hatuna mahali ambapo ni rasmi, sababu tuna banda letu ile hapa lakini ni bovu, na haya mabao yanaenda yanaharibika, majamvi yanaharibika, viti hatuna, mabao vile vile baadaye yanapotea, na wachangaji ni sie kwa sie tu, lakini sasa kutoka baadaye tukapata changamoto hizo.
Akitokea mtu kutaka kuboresha huu mchezo, unadhani ni maeneo gani ambayo mnahitaji maboresho?
Maboresho kwanza tupate mabao kama mawili, halafu tupate na vikalio. Hapo itakuwa tumeuweza huu mchezo, kwa sababu mchezo uko hatarini kutoweka kulingana na hali uhalisia uliopo sasa hapa Zanzibar. Upo hatarini sana vijijini kutoweka. Vijiji vingi hawauchezi huu mchezo saizi, umetoweka toweka sana kulingana na changamoto za kimaisha, na pia huu mchezo umetupwa, umeachwa. Lakini kama itatokea sasa hivi kama huu mchezo tuuboreshe, basi sawa.
Nini wito wako kwa wachezaji na jamii kwa ujumla?
Wito wangu mimi tuuendeleze tu huu mchezo kwa sababu ni asilia, tuzidi kuendeleza na vizazi vijavyo upate kurithi vile vile, kwa sababu ni michezo hii, na michezo duniani ndio inayotakiwa sasa hii.
Tunakushukuru sana.
Na mpenzi mtazamaji wa Pena Online, huyo alikuwa ni mwenyekiti wa kikundi hiki cha mchezo wa kete, bao la kete, ambaye ametueleza mengi, na miongoni mwa mambo ambayo ametueleza ni kwamba mchezo huu umo hatarini kuweza kutoweka. Basi ni jukumu langu mimi na wewe mpenzi mtazamaji kuhakikisha kwamba tunahuisha michezo yetu hii kwa namna moja au nyingine. Ameelezea changamoto zao na tumezisikia. Kwa hiyo mimi sina la ziada, ni kuage kwa heri.